Tuko na Chacha kutoka idara ya michezo. Siku zinahesabika sana bwana.
Yani siku zinahesabika na huwezi kuamini wakati huu ni wakati ambapo siku zinahesabika sana na unaweza ukahisi ni masaa 22 au 23 ya siku, lakini 24 yale yale. Mambo jambo linakimbia, muda unakwenda, licha kwamba sisi tuko vizuri kwa namna moja ama nyingine. Bonanza hili ambalo tumelianzisha siku ya Jumapili, tuko sawa mpaka sasa hivi asilimia 98 tumekamilisha kwenye maandalizi ya nje ya uwanja pale Stade de National. Na kitu ambacho tunataka kuambia watu ni kwamba hii haijawahi kufanyika na haijawahi kutokea kuwa na mashindano makubwa kama haya ya Gold FM Super League ambayo yakatanguliwa na matendo ya huruma. Sisi tunaita matendo ya huruma ikiwemo michezo pia kwa namna moja ama nyingine. Tuna project hii ya kuchangia damu ambayo tumeamua kuifanya kabla ya uzinduzi ama kabla ya mchezo wa kwanza kabisa wa Gold FM Super League ambao tunatarajia kuanza mwezi wa 7. Ile tap inapoanza nasi tunaanza nao huu mwezi wa 7, na tukasema tu na vitu vingi kidogo hapa nyuma kabla ya mwezi wa 7, kabla ya kufungua pazia ama kuchana pazia lile la Gold FM Super League, ambapo tukasema mwanzo kabisa tuwe na program ya kuchangia damu ambayo hii tutaifanya kwa sababu kama unavyojua, jana nimekusikia ukitoa takwimu hapa za mahitaji ya damu
Hata robo hatufikia mahitaji kwa manispaa.
hatufikii. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine wa kutusaidia hili zaidi ya sisi wenyewe wana manispaa, wana Kahama wenyewe ambapo tuko hapa.
Ndio.
Sisi tunasema hili ni jambo kubwa sana ambalo pengine halijawahi kufanyika kwa ukubwa huu ambao tunakwenda kufanya. Support kubwa ya wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza vipindi vyetu vyote saa 24 24/7. Tunawahitaji sana, tunawahitaji sana waweze kutusaidia damu. Tunawahitaji sana waweze kutusupport kwenye charity hii ya kuchangia damu ambayo tunakwenda kuifanya hii tarehe ya 26 siku ya Jumapili, ambako kutakuwa na michezo kadha wa kadha ambayo itawahusisha pia wao kwa sababu watakuwepo kwa ajili ya kutazama, na michezo hii itakuwa ni kwa ajili ya watoto, na kutakuwa na mechi tatu, kutakuwa na mechi ya watoto, kutakuwa na mechi mbili za wakubwa, ambapo mchezo mmoja ukiachia wa watoto ambao kama Sports Academy watacheza na moja academy kutoka pale Kagongwa.
Okay. Okay. Okay.
Kutakuwa na mchezo wetu sisi wenyewe kama Gold FM staff ambao tutaweza kuingia sisi kama sisi. Hii tunaomba tuweke clear kwamba tutakaocheza ni sisi na hakuna mwingine atakuja kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo ukitoka nyumbani unakuja kuangalia staff wa Gold FM ambao mara zote wamekuwa tu nyuma ya maiki kukupa taarifa, kukufurahisha, kukuburudisha pia.
Si hatuweki ndondo bwana.
Sisi ndio tutakaocheza. Kwa hiyo kama unamfahamu au kama hujawahi kumuona other side ya bwana Steph Kanyefu.
Na ndio itafikia ile hatua watu wanasema kauli kwamba sasa ulikuja kutangaza kwa nini wewe? Hii talent yako siko kwenye pitch.
Mbona huko
Una nafasi yako pale Simba, una nafasi yako pale Yanga, ushafahamu?
una nafasi yako pale Manchester.
Pale Manchester, yani ukustahili kuwepo hapa.
Ukustahili kuwa hapa.
Kwa hiyo watulie.
Unaanza mdogo mdogo pale. Goalkeeper nambari 1 anaanzisha kwa Steve Kanyefu.
Kanyefu anasogeza mbele pale kushoto mashariki mwa uwanja, anamtafuta Juma Diwani, Diwani, Diwani anakokota mpira ule kwa manjonjo makubwa kabisa, anamtafuta pale Stan Chacha, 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 anamsogezea pale Chimi Fundi, Fundi anamtafuta nani tena?
Kwa Big Biggie. Naam. Na wakati huo ukipata nafasi ya kucheza ama ya kutokucheza inabidi utangaze.
Hayo mambo mawili.
Ukipata nafasi utacheza, usipopata nafasi utatangaza. Licha ya kwamba kikosi chetu ni kipana sana, kila mtu atacheza lazima.
Ndio.
Kwanza tuko wengi, si ndio?
Yeah.
Tuko wengi na lazima tucheze wote.
Wote tutacheza.
Kama hujawahi kumuona Juma Diwani akisakata kabumbu, njoo muone.
Njoo uone.
Na bure kabisa.
Uzuri ni bure.
Bonanza hili ni bure na sisi tutahakikisha vitu vyote vinakuwa pale ndani. Tumezungumza na Godi, rafiki yako kabisa bwana. Anasema ataweka mpaka soda. Unajua lazima tu unapotoa damu lazima uirudishe, si ndio?
Refreshment hapa na pale ya muhimu.
Una refreshments hapa na pale, zile bites zitakuwepo. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Lengo ni kuhakikisha tunapata damu.
Ndio.
Lengo ni kuhakikisha watu tunachangia damu kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanapata ajali, majanga yoyote.
Ajali.
Kuna watu wana matatizo ya uzazi, kwa maana ya wanapojifungua lazima waongezewe damu.
Ndio.
Na inawezekana tunapoteza watu wengi sana kwa ukosefu wa damu kwa sababu ya kutokuwa na damu. Malalamiko Ya wagonjwa ama ndugu wa wagonjwa ni mengi kuhusu damu, lakini tunapaswa kuwa mstari wa mbele kabla ya kwenda kusema bwana damu haipo na nini. Tunapaswa kuwa mstari wa mbele kuichangia ili kusudi unaposema kwamba nahitaji damu basi iwepo kwenye benki na ambayo ni safi na salama.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa zaidi, kuna watu wao wanaogopa. Nilikuwa namsikia jana Godi anasema kuna watu wao wanaogopa kwamba kuna kupimwa na nini. Hapana, mimi nafikiri kinachofanyika ni kwamba unafika unaweka, unatoa damu yako, unasepa.
Wewe weka mzigo sepa.
Though ni mchezo mkubwa ambao tutaufanya sisi na staffs pamoja na timu nzima ya Kahama College, chuo cha sayansi za afya hapa Kahama, ambao wao wamejitolea, wamesema bwana wanahitaji kuona kutupima. Sasa sisi tumewaambia wasijidanganye, waje wakijua kabisa kwamba ushindi si hauko upande wao kabisa.
Maandalizi yakoje Jumapili?
Maandalizi Jumapili yako safi kabisa, na kama nilivyosema asilimia 98 yamekamilika nje ya uwanja.
Tumalize mazungumzo yetu hapa.
Ndio.
Tunachokisubiri kwa sasa ni kuona namna itakavyokuwa ndani ya pitch, lakini kila kitu kiko under control. Kila kitu kimekamilika, na sikio kutakuwa na kula kunywa pia kwa wale tutakaoshiriki, kwa mfano sisi staff.
Ndio, kula kunywa,
Kwa hiyo hakuna kuwaza.
food and drinks. Yeah.
Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri sana pale. Niseme mechi ya mwisho ambayo itakuwa ni kati ya makocha na Kahama veteran ni mechi ambayo pia itakuwa na zawadi. Kutakuwa na mbuzi pale ambaye atashinda, ataondoka na mbuzi mmoja.
Ha?
Mwenye
Sasa tuende na majiko kabisa pale.
thamani. Sasa huyu mbuzi ni mwenye thamani ya 120,000, lakini ni mbuzi wa kijijini. Unajua mbuzi wa 120,000 kijijini ni tofauti na mbuzi
Bonge
Anafuta wewe.
wa 120,000 hapa mjini.
moja dude. Kime meza hii eh?
Sio, unaelewa eh? Ni mbuzi ng'ombe, tunaweza kuita mbuzi
Mbuzi ng'ombe mkubwa sana huyo.
Mbuzi ndama.
mbuzi ndama.
Mbuzi ndama. Bana.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tutakifanya, na hiyo ni mchezo wa mwisho. Mchezo wa kwanza utakuwa watoto, mchezo wa pili utakuwa sisi. Na ratiba kama ilivyo, mchezo wa mwisho utakuwa ni hawa jamaa ambao watatoka na zawadi ambazo zitakuwa ni kwa ajili ya kwenda kula supu walau, ili jambo likae pazuri. Lakini hii ni kuelekea siku ya tarehe 1 ambako safari ya kutoka kule Tabora mpaka Kahama, Milambo wanakuja kutuonyesha kile ambacho kimejificha kwenye soka la Wanyamwezi. Ni muda mrefu sana hawajawahi kufika hapa, lakini wana historia kubwa katika football ya nchi hii.
Yeah.
Wamewahi kucheza wachezaji wakubwa sana ikiwemo kina Wilfred Kidao, kina Ali Mayai Tembele pale Milambo. Wakati huo ndio Milambo yenyewe, lakini watu wanafikiri Milambo haipo. Ipo na inafanya vizuri kwenye ligi zake pale Tabora. Na unachotakiwa kukuambia ni kwamba Milambo ndio waliowatoa wachezaji wamekwenda kusaidia timu kama Rhino, ambao sasa hivi Rhino anapanda ama anajiandaa kupanda kucheza ligi daraja la kwanza, na anacheza playoff na African Sports ya Tanga ambako mchezo wao ulisimama. Kwa hiyo tunategemea, tulikuwa tunazungumza na watu wa Rhino wanasema watakuwa Tabora muda sio mrefu, maana yake wakifika wachezaji wa Milambo kutoka Rhino watakwenda kwenye timu yake, na mwisho wa siku wale ndio watakuja kuwaona huku.
Oh, yeah.
Wako wachezaji wengi sana, kina Gideon Benzema na wengine wengi wazuri ambao tunatazamia kuwaona katika mchezo huu ambao utakuwa tarehe 1, ambapo sasa wao watacheza na Mabasi FC. Hawa Mabasi wamejitoa chambo, wamejitoa sadaka. Unajua Milambo sio timu ndogo eh?
Ndio.
Unaweza ukamgusa mtu, bwana wewe bwana Milambo anakuja, unaweza kucheza, hapana.
Yeah.
Wewe bwana wewe,
Hapana eh.
Mabasi akasema mimi najitoa muhanga kuokoa manispaa.
Nahitaji awe.
Haiwezekani.
Na anaweza kafanya jambo, anaweza akafanya wanda za watu mkabaki tunashangaa shangaa hapa.
Wana usajili wa mamilioni Mabasi.
Sasa je?
Unajua Mabasi imesajili na usajili wake sio wa kitoto.
Sio wa kitoto.
Ndio.
Mabasi imesajili ndani, imesajili nje.
Na imesajili nje.
Nje.
Kwa hiyo mbungi litalokuwa pale ni mbungi la kimataifa.
Kuna mtu mmoja anaitwa AD Atukuze Damas amekula kandarasi ya miaka 2.
Ndio.
Ndio maana namwambia, alafu aelewe Mabasi ndio timu pekee ambayo inalipa hadi mishahara ya wachezaji wake.
Tatu sana.
Yaani sio unakuja kucheza ndondo unaondoka.
Yaani sio tu mishahara na signing fee. Yaani wakati wanaanguka wino unapewa ada ya usajili.
Unapewa ada.
Sasa unachukulia masiara. Watu wanataka kufanya wonders. Kwa hiyo wakasema sisi tunajitolea kuisaidia Kahama kwa sababu kila mmoja bwana mimi.
Manispaa. Kwa watu wanakimbia Milambo yani.
Wakaza wewe Milambo sio wadogo wewe. Wewe ukizungumzia sehemu inakozaliwa football katika ukanda huu wa magharibi na kanda ya ziwa ni Kigoma, Tabora na Geita.
Kigoma wale jamaa walikuwa wanapiga mwingi wale.
Haya ndio maeneo matatu ambayo mtu yani ukifika hata mfano umeenda Simba au Yanga ama Azam ama wapi, ukisema natoka Tabora, hata huwezi kupewa interview nyingine zaidi ya kuambia ingia uwanjani.
Unaaminika faster.
Yani unaaminika faster.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni mchezo mkubwa ambao tutaufanya tarehe 1 mwezi wa 7 ambao utakuwa ni wa ufunguzi. Lakini hapa vurugu ya sasa ni kuanzia muda huu kuelekea Jumapili ambako tutakuwa na bonanza hili ambalo litatuamshia pia safari kuelekea tarehe 1 kwenye mchezo wa ufunguzi. Hii ieleweke kwamba ni mchezo wa ufunguzi, sio ligi imeanza, ni mchezo wa kufungua pazia ambao tumesema hatuwezi kufungua pazia kizembezembe. Tunafungua pazia kwa kishindo ambacho kitakuwa kikubwa, na mwisho wa siku watu waje waangalie ile mabasi itakayoshiriki ligi ni ipi na imesajili vipi, na timu zingine zitakuwa kama ilivyo mabasi branded kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunatazamia kuwa Gold FM Super League iwe ni ligi ambayo ni kubwa, na tayari tumeshapata pongezi kutoka kwa watu wanaosimamia mpira wao, mamlaka kubwa kubwa, kwa milioni 54 kama bajeti ya ligi pamoja na milioni 10 kama zawadi za washindi. Ni moja ya kitu ambacho tangu tumeanza kufuatilia mpira nchi hii, tangu imekuwepo, tangu CAF wamekuwa affiliated na kwa maana TFF wamekuwa affiliated na FIFA na CAF, haijawahi kutokea kitu kama hiki, ligi ndogo ya daraja la 4 kuwa na zawadi hizi na bajeti kubwa kama hii ambayo tunakwenda kuitoa kama Gold FM. Kikubwa zaidi ni support ya nguvu kabisa, watu waendelee kuitoa, watu waendelee kuisikia radio, watu waendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Mambo mengi mazuri tutakuwa tunayaweka huko, mambo mengi mazuri tutakuwa tunayatangaza hapa, kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa kuelekea uzinduzi wa michezo hii ama uzinduzi wa ligi hii ambayo ni kubwa na itakuwa ikifuatiliwa na wadau wa michezo mbalimbali katika nchi hii na hata nje ya Tanzania. Though mchezo wa bonanza la Jumapili ambalo hutakiwi kukosa kabisa, kwa sababu kuna vitu vingi sana. Kuna watu hujawahi kuwaona utawaona. Kuna timu ambazo zitakuonyesha vitu vizuri sana, na inawezekana Hanskim unamuona tu nyuma ya kamera, lakini siku hiyo ataonekana uwanjani.
Bwana.